Rais wa Urusi Vladimir Putin amefungua milango kwa mara nyingine tena kwa makampuni ya magharibi kurudi katika soko la Urusi, lakini tu kwa masharti ya Kremlin na tu baada ya vikwazo kuondolewa. Rais huyo wa Urusi Bwana Putin alieleza. Putin ameamuru baraza lake la mawaziri kujiandaa kwa uwezekano wa kurejea kwa makampuni ya magharibi nchini Urusi, huku akihakikisha biashara za ndani zinapata upendeleo kama fidia ya vikwazo vilivyowekwa na nchi za magharibi. Baada ya ujio wa Donald Trump kunaonekana kuna afueni kwa nchi ya Urusi, ambapo makampuni mbalimbali kutoka nchini Marekani yalidai yanahitaji kuingiza tena biashara zao nchini Urusi. Hata hivyo, amedai kwamba ndani ya miaka mitatu ya vita kati ya Urusi na Ukraine na kutokana na vikwazo ambavyo vimewekwa na mataifa ya magharibi na utawala wa Joe Biden wa Marekani kwa wakati huo kumesababisha makampuni ya Marekani kupata hasara ya dola bilioni 300 katika kipindi cha miaka mitatu. Amri hiyo ya sasa ya rais wa Urusi Bwana Putin ni ya kwanza tangu Urusi ilipoanzisha operesheni yake maalum ya kijeshi ndani ya miaka mitatu huko nchini Ukraine, ambapo Kremlin wakati huu imesema iko tayari kuanzisha upya uhusiano wa kibiashara na makampuni ya kimataifa na inajiri siku chache katika mazungumzo ya kusitisha mapigano yaliyofanyika mjini Riyadh mnamo Februari 18 ya kumaliza mzozo huko nchini Ukraine. Mkutano huo ulikwenda vizuri, kwani waziri wa mambo ya nje Marco Rubio, ambaye aliongoza ujumbe wa Marekani, alipendekeza kuwa Marekani ilikuwa tayari kuanzisha upya uhusiano wa kibiashara na Urusi. Alisema kulikuwa na fursa ya kufungua muungano wa kihistoria wa kiuchumi kati ya Marekani na Urusi ikiwa makubaliano yanaweza kufikiwa. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov, ambaye aliongoza ujumbe wa Urusi, pia alipendekeza kuwa sehemu ya mpango huo inaweza kujumuisha msamaha pamoja na vikwazo. Urusi imesema kwamba ipo tayari kufanya kazi na yeyote kwa sasa, lakini kwa sharti la kuondolewa kwa vikwazo. Hata hivyo, mazungumzo yanayoendelea kati ya Marekani pamoja na Urusi yanaelekea katika kuondoshwa kwa vikwazo vilivyowekwa kwa Urusi, licha ya mataifa ya Magharibi kukataa kuondolewa vikwazo Urusi, wakitaji kwamba inabidi Urusi iendelee kuwekewa vikwazo ili tu itie adabu, hasa baada ya uvamizi wake iliyoufanya huko nchini Ukraine. Wiki ijayo Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anatarajiwa kuelekea nchini Marekani kukutana na Rais wa Marekani Bwana Donald Trump, na moja kati ya maeneo ambayo yanatajwa watayazungumza ni pamoja na ushirikishwaji wa mataifa ya Ulaya katika kumaliza vita huko nchini Ukraine, ambapo siku za hivi karibuni kumefanyika mazungumzo kati ya Marekani pamoja na mataifa ya Magharibi. Lakini mpango mkubwa ni kuhakikisha wanavimaliza vita vilivyodumu ndani ya miaka mitatu huko nchini Ukraine, baina ya Urusi na taifa hilo la Ukraine chini ya Volodymyr Zelensky. Basi mtazamaji, bila shaka kuna mengi umeyafahamu. Ni wakati ambapo serikali ya Urusi chini ya rais wake Vladimir Putin inahitaji kurudisha uhusiano na mataifa ya Magharibi, hasa katika kipindi hiki ambacho kumekuwa na vita vilivyodumu kwa miaka mitatu baina ya Urusi na Ukraine, vita ambavyo vilisababisha uhusiano mbaya kati ya mataifa ya Magharibi dhidi ya Urusi. Lakini wakati huu nchi za kimagharibi zinakiri ni kweli hali ya uchumi imezidi kuyumba na kwamba kutengwa kwa Urusi kumesababisha uchumi wa mataifa ya Ulaya, ambapo kwa mujibu wa rais wa Marekani Bwana Donald Trump anasema kwamba viongozi wa Ulaya walipofushwa macho wasione namna gani wataweza kuimarisha uchumi wao kwa kushirikiana na Urusi. Lakini Trump anasema aliondoa Ulaya katika mazungumzo hayo na anasikitishwa kwa ajili ya kufanya hivyo kutokana na kwamba mataifa hayo kwanza yamekuwa na uhusiano mbaya na Urusi, lakini ni kama vile hayahitaji kuona vita vikimalizwa huko Ukraine. Endelea kuwa nasi na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii. Mimi ni Adam Hussein.